Bwana Lauzinho, watu watakaotubie bwana siri ya kikosi hapa haraka haraka, ili uwai zako basi kuelekea uwanjani. Tusamee kwa hilo kwanza.
Sawa, asante na ngoja niwaibie kwanza kikosi hapa mara moja kwa sababu nisije nikawachona basi hapa mara moja. Kikosi chetu cha Simba Sports Club leo nitawaibia tu kidogo kwamba pale golini tutaanza na kipa Musa Kamara Pimpin, fullback ya kulia tutaanza na Shomari Kapombe Baba Esther, fullback ya kushoto kama kawaida mbavu ya taifa Mohamed Hussein Tshabalala. Nitaanza katikati na Chamou Karaboue kwa sababu anatumia nguvu na ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kufiti na akina Mabululu, na unajua Mabululu ni striker wao ambao ni hatari. Tutaanza na Chamou Karaboue na tutaanza na Che Malone Fondoh Kutairiko. Pale namba 6 na namba 8, leo kidogo nitafanya surprise. Kuna surprise fulani hivi kocha Fadlu amejaribu kuileta kwenu kwa wanasimba. Ataanza na Okejepha, Augustine Okejepha ataanza na nani? Debora Fernandes Mavambo. Fullback huku nini winga kushoto anaweza kaanza na Kibu Dennis Prosper, na winga kulia ataanza na Budo Boxer Joshua Mutale. Namba 10 ataanza Jean Charles Ahoua, namba 9 pale ataanza Christian Leonel Ateba. Hicho ndio kikosi chetu cha leo cha mauaji ambacho tutaanza kwenda kumtesa bwana Al Ahlytripoli.
Kwa nini Okejepha na sio Kagoma, au maamuzi yashatoka ya kufungiwa?
Maamuzi bado hayajatoka kufungiwa, ila tu kutoka na game planning ya mwalimu na alivyoangalia udhaifu wa wale wa nani wa Al Ahlytripoli, anataka sana anapofanya mashambulizi awe anatumia zile short passes na kasi zaidi. Unajua katika hiyo midfield ya chini Augustine Okejepha ni mzuri sana kwa mipira ya kasi na anakaba na anarudi kwenye maeneo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tutatumia viungo soft ambao wana kazi kubwa na ni kazi kazi. That's why akamtumia Debora Fernandes Mavambo na akamtumia na Augustine Okejepha. Nadhani example yake ilikuwa katika mechi ya APR walipoingia tu wale mpira ulibadilika ndani ya sekunde fulani. Kwa hiyo anatumia leo kutokana na Waarabu wana mipira ya kushambuliza. Kwa hiyo anatumia hivyo viungo viwili ili aweze kuattack ile ngome ya nani ya Al Ahlytripoli na pia aweze kudefend kwa muda husika.
Najua wengi watajiuliza kwa historia tu, wanasema kwamba Simba hajawahi kuchomoka katika timu za kaskazini, nazungumzia Algeria, Misri pamoja na Libya. Angalau hii Libya ndo mara yake ya kwanza nadhani kwenda, lakini tuna include kama timu zote za kaskazini. Mara ya mwisho tuliona ushindi ambao wamepata Simba timu za kaskazini ni draw katika ili klabu bingwa la alivyotoka 2-2 na Al Ahly. Mbona kikosi kinaonyesha kinaenda kushambulia na sio kudefense, ukiangalia historia kwamba Simba apate matokeo kule?
Sisi tunachofanya sasa hivi tunataka tuimalize game haraka mapema iwezekanavyo kule kule kwao. Kwa hiyo game planning yetu tunashambulia, lakini ndio maana nikakwambia amewekwa Augustine Okejepha na Debora Fernandes Mavambo ni watu ambao wanaweza kushambulia kwa time na pia wanaweza kurudi kwa muda wa haraka, yani kwamba inapotoka mashambulizi kule anashambuliwa Simba Sports Club anaweza kurudi katika maeneo yao kwa haraka, na ukiangalia huku nyuma tuna watu wa nguvu kama Che Malone na Karabo Shamo. Kwa hiyo yetu itatufavor endapo tutashambulia, itakuwa hii back four yote iko nyuma, alafu pale ile kuna wachezaji takriban 7 watakuwa kwa nini, takriban 6-7 wako mbele, na tunaposhambuliwa itabidi wote warudi. Kwa hiyo tutakuwa tunacheza 5 4 1, umeelewa? Kwa hiyo hapo itakuwa tunafanyaje? Tumeifavor ile nini ile mfumo. Ndio maana tumeanza na hao watu wa kasi, na ukiangalia Waarabu endapo utawachezea mpira kudefend wewe wataweza kukusababishia wewe kufanyaje? Kukufunga magoli. That's why tunatakiwa tupishane nao, lakini kwa akili. Kuna muda tunapishana nao tunaenda kushambulia, kuna muda tunakaba. Kwa hiyo ndio maana kocha Fadlu akaangalia udhaifu wao na akaangalia pia ni hatari yao. That's why akaanza na viungo wao na pia hizo winga alizoziweka kwa ajili ya kuwaharasi. Tunapoharasi Waarabu wana tabia moja, wanakuwa hawapandi, na wakijisahau tutatumia counter attack. Christian Leonel Ateba ni mzuri sana kuweka mipira. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni nzuri zaidi na itatufavor kwetu.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea muda mchache kuweza kuanza kwa kabumbu kali sana ambao unasubiriwa. Wanasema jana ilikuwa trailer na leo picha kamili.
Meseji fupi kwa wana Simba, hii ni timu ya taifa, na inapocheza Simba Tanzania nzima huko mnakuwa kuna furaha, alafu kuna ule hali ya fulani ya mji kuchangamka. Tunajua kwetu wenzetu nyuma mwiko jana walicheza, lakini ilikuwa ni kama mechi ya vikoba ambapo watu hawakuwa attention, na pia walienda kucheza na timu ambayo inapanda daraja, imepanda daraja na kuchukua ubingwa, lakini bado ni kama wamecheza bonanza na hakuweza Kutumia nafasi wakapata ushindi mdogo, ila leo tunataka kuonyesha kwamba Simba Sports Club ni timu namba 7 barani Afrika. Kwa hiyo tutaonyesha mpira mzuri, tutaenda ku maintain status yetu na wana Simba, tuisupport timu yetu, tuiombee dua, inshallah bikudratillah tutapata matokeo mazuri.
Wanasema kikosi cha bilioni 7.5 kinataka kupishana na kikosi cha bilioni 14.3. Hata uwiano hakuna hapo.
Uwiano hakuna, lakini tunajua kwamba Waarabu kawaida yao ni kutumia pesa na pesa kwao ni kawaida. Tulishawahi kufunga kikosi ambacho kina bajeti ya bilioni 84 Al Ahly alikula chuma moja, akaja tena Lupaso akala chuma moja tena, mara ya pili akaja akatafuta draw, lakini alikuwa na almost kikosi cha bilioni ngapi? Bilioni 94, na sisi tulikuwa chetu hata bilioni 3 akifiki cha kipindi kile. Je, sasa hivi tuna bilioni 7 na tajiri yupo pale ameweka mpunga mwingi. Maana yake leo Waarabu watayakanyaga. Simba Sports Club leo anaenda kufanya maajabu. Tukija huku tunakuja kumkafini mtu, tunamalizia futari yetu.
Al Ahlytripoli ni timu tishio sana ikifika katika anga za kombe la shirikisho. Wasiwasi wenu nyinyi ni upi mkubwa kuhusu wao?
Sisi hatuna wasiwasi kwa sababu Simba nayo ni timu hatari sana inaposikia kitendo cha kuitwa group stage au kwenda kucheza mashindano ya kumfanya yeye aweze kupata renki kubwa au kwenda kushiriki kupata wadhifa mkubwa. Kwa hiyo kwao wao wana status hiyo, lakini kwetu sisi tutaingia kama wao ni timu ya kawaida ambayo tunacheza nao, na ukiangalia mpira ni makaratasi, lakini tukisema tulinganishe kiukubwa, Simba ni kubwa, lakini kwa sasa hivi mpira huu hali hiyo haipo, kwa sababu lazima umheshimu mpinzani wako. Al Ahlytripoli sio timu mbaya, imebadilika japo ilikuja kufungwa na Biashara goli 2, lakini tusijenge mindset yetu hivyo, lakini Simba ni kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tutacheza nao kwa akili, kwa sababu tuna takriban consecutive numbers za kushiriki hii CAF Champions League na CAF Confederation within 6 years. Kwa hiyo tumeshiriki consecutively kwa kulandana, lazima itakuwa tuna experience kubwa. Kwa hiyo tutatumia ile experience yetu kuimaliza game, na wakija huku tutamaliza, tutaenda group stage.
Malengo ya Simba katika kombe la shirikisho ni yapi?
Malengo yetu sisi ni kulibeba kabisa, na rais wetu au mkurugenzi wetu Bwana Mo Dewji yupo pamoja na sisi, na mdhamini wetu Mo Dewji yuko pamoja na sisi, yuko bega kwa bega na anatamani sana ili kombe tulichukue. Kwa hiyo kama kashikamana na sisi wana Simba, tunatakiwa tushikamane na timu yetu mdogo mdogo. Malengo yetu sisi ni kufika fainali, na tunapofika fainali sio kufika fainali, tulichukua lile kombe, maana fainali tushafika mwaka 70, mwaka 93 tukafika fainali tukatolewa hapa kwetu, lakini sisi lengo letu sisi ni kulichukua kabisa lile kombe ili tuje kuweka heshima, tulipeleke mlima Kilimanjaro likae kama siku 7 lisurvive pale, iwikie kivutio cha kimoja cha royal tour ya Tanzania.
Hebu basi bwana.
Asante.